Ya kutosheleza. Inshallah naweza nikafanya japo sio kwa kiwango kile kile.
Si kwa kiwango kile kile. Kweli unasema unapozidi umri unapozidi basi na mwili nao kidogo unakuwa unapunguza majukumu yake. Haya, naona maandamano sasa yanaanza kuingia hapa, Nurdin na mtazamaji wa TBC1 pamoja na Azam TV. Ni kwamba haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, ambapo maadhimisho ya kilele cha sherehe za Mei Mosi yanafanyika hapa kitaifa. Mheshimiwa Rais ambaye ni mgeni rasmi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli amekisha wasili hapa pamoja na viongozi wa juu kabisa wa serikali na viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi wapo hapa. Nazungumzia vyama vyote ambavyo vinahusiana na masuala ya wafanyakazi nao wapo hapa, na wafanyakazi mbalimbali ambao wamewakilisha wafanyakazi wenzao kutoka pande mbalimbali za nchi hii wapo hapa Dodoma. Kwa hiyo Dodoma nasema imerindima kwa sababu kuna bunge linaendelea hapa, lakini vile vile maadhimisho haya pia yanafanyika hapa kitaifa. Maandamano hayo yanaingia kama ilivyo ada ya maadhimisho ya Mei Mosi. Mabango ambayo yanaonyesha hili ni kundi au niseme wafanyakazi kutoka taasisi gani, na wakiwa wanapeperusha bendera au niseme vipeperushi ambavyo vinaonyesha kwamba sisi bwana tuko pamoja, solidarity. Kwa hiyo baada ya haya maandamano, Nurdin pamoja na mtazamaji, ni kwamba kutafuatwa na wimbo wa taifa, na baada ya hapo tena ule wimbo wa mshikamano ambao ni maarufu sana, shikana mikono alafu solidarity forever utafuata mshikamano daima.
Mwenyewe anakuambia mshikamano daima.
Na wimbo unaunganisha wafanyakazi wote kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kama wafanyakazi kutoka nchi kadha wa kadha za Ulaya wakaungana na kule katika bara kisiwa Australia, wakaungana na Wamarekani wakawa sauti moja, basi maana yake ni kwamba hamasa hizi zilianza zamani sana. Kwa hiyo Solidarity Forever inaunganisha wafanyakazi wote duniani. Naamini kwamba nchi nyingine wanasherehekea kwa mtindo wao. Sina uhakika kwamba bado kule vijana wanasema kule mbele, nchi zilizoendelea kwamba wanaendelea kusherehekea kwa kudai maslahi kwa nguvu sana. Polisi hawakosa kupumzika siku ya leo, lakini wakaanza kufanya kazi kwa ajili ya kutuliza ghasia, lakini nadhani nao sasa watakuwa wamepata maendeleo katika kuadhimisha siku hii. Sijui, labda Nurdin anaweza kunisaidia katika hilo, maana kila mtu anaadhimisha kwa namna yeye anavyoona.
Ni kweli, na hao ni Msondo Ngoma, wao wakiendelea kuangusha ile burudani wakati huu ambako pia brass band ya jeshi la polisi itakuwa ikisindikiza maandamano ambayo tunatarajia kuanza kuingia ndani ya viwanja hivi punde. Na cha pekee katika maandamano haya, kumbuka kwamba yale mabango yanakuwa na ujumbe mbalimbali. Kumbuka kuna ujumbe mmoja uliandika, shemeji unatuacha vipi?
Unatuacha vipi?
Kwa hiyo hata leo kuna vitu ambavyo tutaviona hapa vya kupendeza na vya kuvutia kutoka kwenye mabango yale, na mimi huwa napenda sana zile ujumbe ambazo zinakuwa zipo katika yale mabango, sababu wakati mwingine zinapeleka taarifa ambayo kwa namna moja ama nyingine ni ya moja kwa moja, japokuwa mtu labda anashindwa kuweza kuifikisha hiyo taarifa kwa wakati mwingine, lakini kwa kuandika pale anakuwa ameifikisha kwa wahusika.
Jumbe zile.
Huyo ni Romario Ramadhani Mng'ande, mtaalamu wa kupuliza lile tarumbeta ndani ya Msondo Ngoma, baba ya muziki. Shaban Dede naye ni miongoni mwa
Haya, anataka kutuambia kitu. Hebu tumsikilize Shaban Dede. Nurdin.
Asante, tuwapigie makofi
ndio burudani ya Msondo ilikuwa inafikia
hapa kazi tu.
Na rindima.
ukingoni. Nataka kusikia maneno kutoka kwake Shaban Dede, lakini ndio hivyo tena, imefikia tamati.
Sasa maandamano yanaingia.
Naam, huku ni nje, lakini ndani tayari sauti imezidi kupazwa ya brass band ya jeshi la polisi, inaonyesha kwamba sasa yale maandamano yameingia ndani kwa namna moja ama nyingine. Naam, ndo hayo sasa unaweza ukayaona ndani ya ukumbi ya mawanja huu wa Jamhuri hapa Dodoma, na kwa ustadi na unadhifu hali ya juu.
Na
Nyuma kuna vijana wale wa scout naona
wa scout nawaona hapa wana march wakiwa na wanafuatiwa sasa na makundi.
wenyewe bango lao wanakuambia chama cha Scout Tanzania Sisi ni wafanyakazi wa kesho.
Hakika Nurdin, hakika tena sio wafanyakazi tu, ni jeshi la kesho hawa, manake wana shughuli zao zinawiana sana na ukakamavu. Kwa hiyo kwa kweli maandamano ndio yanaingia hivi sasa katika uwanja huu wa Jamhuri. Mtazamaji wa TBC pamoja na Azam TV, haya ni matangazo ya moja kwa moja na ni kwa kweli uwanja umeshaanza kufurika kama unavyoona. Maandamano yanakwenda mbele ya Mheshimiwa Rais ambaye yuko na viongozi wengine wa serikali, wa bunge, wawakilishi wa mashirika ya kimataifa ambaye na husiana na masuala ya wafanyakazi. Basi mradi hapa ni shamra shamra kwelikweli. Scout hao Nurdin wamevalia vizuri kwelikweli. Na anafuatiwa sasa na hili kundi linalofuata ni taasisi gani hii Nurdin hii?
Hii ni kampuni ya reli Tanzania. Anakuambia sherehe za Mei Mosi kitaifa Dodoma 2016, dhana ya mabadiliko ilenge kuinua hali ya wafanyakazi, mizigo mizito isafirishwe kwa reli kuokoa barabara zetu.
Sawa sawa kabisa, ujumbe.
Hiyo wanaendelea kupigia chapuo ule ujenzi wa reli katika kiwango cha standard gauge. Nakumbuka Tanzania tayari imesha saini mkataba na China, kwa hiyo sasa mambo yanaweza kawa bam bam, na hawa ndo wanajua kwamba wao ndo wahusika wa reli, kwa hiyo lazima wapigie chapuo ili mambo yao yaendelee kuwanyokea,
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo ujumbe wao si ujumbe tu, lakini ujumbe una maana. Maanake hata rais pale nadhani atakuwa ana take note.
ili kuweza kumsaidia kwamba bwana, watu fulani waliniambia moja mbili tatu wakati wa maadhimisho hayo. Hao ndo watu wa reli, wafanyakazi wa reli, na wanapita kwa madoido huku wakipunga zile bendera zao kulia kushoto, taratibu kabisa, hawana haraka.
Halafu kama umegundua hebu tufuatilie kwanza haya maandamano Nurdin. Lakini hili bango linasema sherehe za Mei Mosi kitaifa Dodoma 2016, dhana ya mabadiliko ilenge kuinua hali za wafanyakazi, njia ya reli eneo la Kilosa Gulwe ilipate ufumbuzi wa kudumu. Bado hawa
Kumbuka kwamba hilo ni eneo ambalo mara nyingi huwa ina katika ile reli yake kutokana na mafuriko, na hata kwa sasa pia juma moja lililopita hali kama hiyo ilitokea tena. Hawa ni Rahako iungane na TRL ili kuimarisha reli yetu, dhana mabadiliko ilenge kuinua hali ya wafanyakazi.
Sawa Nurdin, basi tufuatilie haya maandamano kwa hivi sasa.
Kampuni ya reli wanaendelea. Rahiko iungane na TRL ili kuimarisha reli yetu. Kampuni ya reli inaendelea. Waajiri wapeleke makato ya wafanyakazi kwa wakati husika. Mamlaka ya Tanzania na Zambia TAZARA, baraza la wafanyakazi lifanye kazi. Kampuni ya reli tushirikiane kulinda miundombinu ya reli zetu. Kampuni ya reli tukiungana.